Sasa neno la kula limekuja kwa sigha ya amri. Mwenyezi Mungu amewaamrisha mitume wale. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaamrishe mitume wale wakati kula ni tabia ya kimaumbile? Ukiambiwa usipoambiwa lazima utakula tu. Ni kama mtoto, usimlazimishe kulala, kitabia atalala tu. Wewe mwache asubuhi, lakini itafika wakati atalala. Na ukitaka kumlazimisha ni lazima uchukue fimbo. Sasa kula ni katika mambo ya kitabia. Mbona Mwenyezi Mungu awaamrisha mitume kuleni? Hakuamrisha kwa kuwa alikuwa hawataki kula, bali aliwaamrisha kwa sigha ya kuwafundisha Waislamu kuna vyakula ambavyo vinaliwa na kuna vyakula ambavyo haviliwi, na vile ambavyo vinaliwa kuna hali zake za kula. Kwa hiyo kulu tayyiban, kulu min at-tayyibati, kuleni katika vitu vizuri. At-tayyib ni nini? At-tayyib ni neno la Kiarabu, na at-tayyib ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99. Mwenye kuyahifadhi majina haya ataingia peponi. Lakini haya ni majina ambayo katika dhahirul awamir, utendakazi wa waziwazi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina zaidi ya 99, mojawapo ikiwa ni At-Tayyib. At-Tayyib ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha At-Tayyib ni katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu At-Tayyib yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ni mzuri, sifa zake zinavutia, matendo yake yavutia na maamrisho yake yavutia. Kwa hiyo zile sifa zikampa jina la At-Tayyib. Kisha At-Tayyib ni katika sifa zake vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana anapoamua kufanya kitu, kile kitu anakifanya kwa njia nzuri. Kwa hiyo At-Tayyib maana ya kwanza ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo kulu min at-tayyibati, kuleni katika vyakula ambavyo ni vizuri. Uzuri uko wapi? Uzuri katika maadili ambayo yanafaa mwili wako upate yale maadili. Kwa hiyo vyakula vizuri ni vingi na kila chakula ni kizuri. Kwa hiyo kwanza unapokula hakikisha kile ambacho unakula ni kizuri katika afya yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki udhurike. Kwanza. Kisha kulu min at-tayyibati, kuleni vyakula ambavyo ni vizuri, kwa maana vyakula ambavyo ni vya halali, vyakula ambavyo ni vya halali. Lakini ukiangalia katika haya maneno mawili, alhalalu at-tayyib, halali ambayo ni nzuri. Halali ni neno mbali na at-tayyib ni neno mbali. Halali ni nini? Halali ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekihalalisha, amekubali kwamba fanyeni, mimi niko radhi, na yoyote ambaye atafanya kitu hicho kwa namna inayostahili nitamlipa. Na at-tayyib ni kitu ambacho ni kizuri, lakini kumbe wakati mwingine kitu kizuri kinaweza kuwa kizuri lakini kisiwe halali, na halali inaweza kuwa halali lakini isiwe nzuri. Kwa hiyo mpaka ile sifa ingie pahali pake ni lazima ikusanyie sifa mbili, alhalalu at-tayyib, halali ambayo nzuri. Narudia tena, tumesema kuna alhalalu na kuna at-tayyib.
Sifa ya alhalalu na kipate sifa ya at-tayyib. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipowaamrisha mitume hakuwaambia kule ni vizuri tu, kwa maana kinaweza kuwa kizuri lakini kisiwe halali. Kwa hiyo kama ni kizuri wewe bomoa tu, hata kama si halali wewe una shida. Hapana, ni kwamba kile kitu pamoja na kuwa ni at-tayyib, ile tayyib ina maana ya uzuri na ina maana ya halali. Sasa hapa katika maana ya at-tayyib na maana ya halali, kuna vitu ambavyo ama kuna vyakula ambavyo katika asili yake ni vitu vya halali, tumeruhusiwa kula, lakini vitu hivyo pamoja na kuwa ni halali vinaweza kuwa vinatudhuru, sio vizuri kwetu. Kwa hiyo ina maana kitu kile pamoja na kuwa ni halali kimeshaingia dosari. Pengine chakula ni cha halali kuliwa na chakula umekipata kwa njia ya halali. Kwa hiyo halali mbili zimekutana, umekitafuta kwa njia ya halali na chakula chenyewe ni cha halali, lakini dosari iko wapi? Ni kwamba kile chakula hakikufai wewe, kinakudhuru. Ile sifa ya atayib imeshaondoka. Ni halali chakula kwa njia zote, kwa maana katika utafutaji umetumia njia halali na kile chakula chenyewe asili yake ni halali, lakini dosari imeingia katika atiba, ule uzuri. Pengine kile chakula ambacho umekipata ukikitumia wewe kinakudhuru, hakijaharibika, ni kizima hasa, lakini unapokitumia kinakudhuru, hufai kula, kwa sababu kimetoka katika sifa atayib. Kama tulivyosema, atayib ni kitu ambacho kwamba kinakupa afya, kinakupa amani katika mwili wako. Kwa hiyo ikiwa wewe ukila kinakudhuru, hakina sifa ya atayib kwako, kwa hiyo ni haramu wewe kula. Kisha chakula hicho hicho kinaweza kuwa ni halali kwa njia ya kukipatia na ni halali kwa njia ambayo ni asilia yake, lakini ikawa vile vile ni haramu kwako. Kivipi? Labda kile chakula kimeshaharibika, hufai kula, na ukiharibika ukila utadhurika. Kwa hiyo ukimwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuangalia mpaka maisha yetu ya kila siku, bali sisi wenyewe hatujipendi wala hatujiangalii. Kisha kuna vyakula ambavyo ni haramu moja kwa moja, havina mjadala. Na tukisema vyakula tumaanisha kwa maana vyakula, kitu kinachoingia kwenye mdomo, kuanzia vyakula tunavyopika, vinywaji na vingine. Chochote ambacho kinatumika kula ni chakula. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo katika asilia yake ni haramu, havina mjadala. Vyakula hivi havina mjadala, ila ni haramu, hufai kuvila, kwa sababu unapokula vile vyakula vinakupa madhara. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupenda pia katika hivyo hivyo vyakula ambavyo ni haramu, hufai kula, alikupa nafasi ya dharura, ikitokea unaweza kula, ikitokea unaweza kula. Kuna vyakula ambavyo ni vya haramu ala al-itlaq, havina mjadala, ni haramu moja kwa moja. Lakini Mwenyezi Mungu kwa upendo wake kuna wakati kwa dharura amekuruhusu kula chakula ambacho si halali. Ukila kile chakula Mwenyezi Mungu akiharamisha utapata, lakini amekupa nafasi kwamba ukifika muda huu basi mimi nafasi yangu nimekupa kula. Sasa hapa ni kwa dharura. Sisi Waislamu kuna baadhi ya vitu ambavyo tunakula, vyakula ambavyo tunakula, tukiangalia hatuna dharura ya kula vitu kama vile, tuwategemea nini? Kwa sababu kile kitu ambacho ni haramu Mwenyezi Mungu amekupa njia ya dharura. Dharura ni nini? Dharura ni kitu ambacho huna budi wala huna njia nyingine ila ile ile. Kwa hiyo katika mtaa kimekosekana chakula kabisa, hakuna chakula chochote chakula, kilichopo ni nyama ya nguruwe, na nguruwe ni haramu. Na ukiangalia katika hali yako wewe, lau hutokula ile nyama ya nguruwe, basi utapoteza maisha. Ndio dharura, kwa maana sina njia nyingine, na hii iliyopo ni haramu, lakini sipoitumia pia nitapoteza maisha. Ndio dharura, umeruhusiwa ule nyama ya nguruwe.
Ule vipi? Ule kwa kadri ya kuziba ile shida yako ambayo unayo, sio ule mpaka ushibe, bali utakuja kuta mpaka katika masala ya tembo. Tembo ni haramu, lakini kuna wakati unaambiwa ni dharura, unaweza kutumia. Wakati gani? Pengine unakula chakula, bahati mbaya tumbo limekusakama na karibu hakuna maji, na lao mtu atakwenda kutafuta maji mpaka aje, atakuwa kushamalizika, na karibu kuna chupa, piga pafu ushukishe ile tumbo. Hii ndio sheria. Sasa unaposema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubania bania vitu, hakutubania Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alitutakia maisha mazuri, kuanzia maisha yetu ya kidini mpaka maisha yetu ya kidunia, namna inavyotakiwa tuishi, kwa sababu huu mwili huu unataka ujengwe ili uwe na nguvu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kuleni vyakula vizuri enyi mitume, alikuwa na maana, kwa sababu bila kula vyakula vizuri afya haiwezi kupatikana, na katika ibada huwezi kusimamisha ibada vizuri mpaka uwe na afya mzuri. Ibada, hata ukiangalia saumu, kuna watu watamani kufunga saumu ya Ramadhani, lakini kwa sababu ya afya zao sio nzuri wanaishia kuungulika na kusononeka. Yaani Ramadhani mimi nala, wenzangu wafunga. Alikuwa atamani kufunga, lakini afya imemzuia. Kuna ibada ya sala, unaambiwa katika sala unaposimama ile sala yako inakuwa na fadhila kubwa zaidi, lakini unapokuwa mgonjwa pia kusimama unashindwa, unasali kukaa, ile fadhila unakosa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye atamani kusimama hawezi, na kuna mtu ambaye aweza kusimama aswali kukaa. Dharura iko wapi? Hii ni mifano tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaingilia waumini akawaambia, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi ambao muna imani kuleni katika vile vizuri ambavyo sisi tumewaruzuku nyinyi. Ameingia pale pale, kuleni katika vitu vizuri ambavyo sisi tumewaruzuku nyinyi. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tule, na kawaida amri inapokuja huwa inakuwa na hikma ndani yake. Hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuambia sisi tule vyakula vizuri ni nini? Kwa sababu kile chakula kizuri kina sifa ya kukupa kitu kizuri. Chakula chochote kizuri ambacho kina sifa ya at-tayyib, na baada ya kuwa na sifa ya at-tayyib ikawa na sifa ya al-halal, athari yake katika mwili wako ni kubwa sana. Unapokula chakula cha halali na kile chakula ikawa ni kizuri, basi katika nafsi yako, ile nafsi yako huwa inajengeka kiimani. Hiki chakula ambacho nakidharau kwamba nimepata tonge la sima halina mboga, tonge la sima halina mchuzi mzuri, hapana. Usiangalie ni sima ama ni pilau, angalia upatikanaji wake. Je, kile ambacho unakitia katika mdomo wako ndicho kinachostahili kuingia? Usiangalie uzuri wa chakula peke yake, angalia ule uhalali wake. Hata ukapata sima bila mchuzi, angalia ni halali na ni halali, usio na wasiwasi, kwa sababu athari yake katika moyo ni kubwa sana, inakujenga kiimani, inakujenga kiroho. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa hadithi asema, asile chakula chako ila mcha Mungu, na kinyume chake usile chakula cha mtu yoyote ila mcha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu vyakula hivi ni dawa kubwa sana ya nafsi. Yaani unapokaa na mcha Mungu akakupa chakula, hata kama kwako wewe ni duni, Shafi alikuwa ana tabia ya kula kidogo, alikuwa hapendi kula sana. Kisha Imam Shafi alikuwa halali usiku, anakesha kufanya ibada na kusoma. Sasa siku moja akasafiri kwenda kwa shekhe wake, na yule shekhe alikuwa na binti, na yule binti anamjua sifa zake kwamba huyu bwana hali sana, huyu bwana huwa usiku halali, na huyu bwana mashallah wakati wote huwa anakuwa na udhu. Sasa yule binti akapeleka chakula, Imam Shafi akala akamaliza, akaongezewa chingine akala akamaliza, akaongezewa akala akamaliza, mpaka yule shekhe mwenyewe akashangaa, nini kwa leo? Yakapita. Usiku kulala, yule binti akamchunguza, huyu nasikia halali usiku, ngoja nimwangalie. Kila akienda kumchungulia akuta yule bwana amelala, kila akichungulia akuta bwana amelala. Huyu nasikia usiku halali afanye ibada, ndio ibada hizi. Alfajiri kuamka akamkuta Imam Shafi aswali bila udhu. Haya leo maajabu, shekhe mzima anatawadhi. Ikabidi amfuate babake, baba, yule Imam Shafi ulielezea sifa zake ni mwana tofauti, sio zile ulizoelezea. Akaambia mimi siamini, ngoja nikamuulize mwenyewe. Yule shekhe wake akaenda kwa Imam Shafi akamwambia, binti yangu jana alikuwa anakuchunguza, alikuwekea chakula kukuangalia kama utakula kidogo kama utakula sana kama sifa yako, lakini cha ajabu akaona ulikula sana. Akasema naam, nilikula sana jana kwa sababu chakula cha mcha Mungu ni dawa, na wewe ni mcha Mungu. Wewe shekhe wangu ni mcha Mungu, kwa hiyo lazima nile sana, sipokila hapa nitakula wapi wengine? Kwa sababu alipata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chakula cha mcha Mungu ni dawa. Ukipata nafasi usikichezee, kivunje vizuri. Ehe, na kulala mbona? Nasema naam, jana nilikwenda kujiweka kwenye tandiko, lakini sikupata usingizi. Kwa hiyo katika nadhara yake aliponiangalia aliona kama nalala, lakini mimi nilikuwa silali. Kulikuja masala mia na mia na mia ikawa natatua katika kile kitanda changu. Kwa hiyo nikahamaki alfajiri imefika. Kwa hiyo kule kusali bila udhu, kwa sababu sikulala usiku, nilikuwa nasoma. Haya yote tuyaache, tunachokiangalia ni chakula hichi kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kile chakula cha halali na kama na sifa nzuri kina athari katika moyo wako, kina kujaza imani na kuna kupatia tiba ya maradhi ambayo unayo. Kuna vitu vingine ambavyo tukielezewa tunasema haiwezekani. Kuna maradhi mengine hayatibiki kwa dawa, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza dawa, akwambia kama una maradhi wewe, kula chakula cha mcha Mungu utapata afueni, utapoa, kwa sababu ile baraka iliyoko ndani ni pozo tosha. Kisha jambo la pili kwamba unapokula chakula cha halali na kile chakula ikawa kina sifa ya ataibi kizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia zawadi kubwa sana. Zawadi gani? Zawadi ya kujibiwa maombi unapoomba chochote utakacho, Mwenyezi Mungu atakupa. Alikuja sahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nakuomba uniombee Mwenyezi Mungu anijalie mimi ninapoomba dua, dua zangu zikubaliwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwombea dua, akamwambia ikiwa wataka dua zako zikubaliwe na Mwenyezi Mungu bila pingamizi, akamwambia na moja tu, atib mat'amak, chakula chako kifanye kuwa kizuri. Atib mat'amak, chakula chako kifanye kuwa kizuri. Maanake ule chakula cha halali na chakula chenyewe kiwe ni kizuri, basi yustajabu lak, Mwenyezi Mungu atakujibia lolote uliombalo. Na naam, yule sahaba alipoanza kula vyakula vya halali na vizuri, akawa kila anachoomba hakosi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na athari ya kula chakula ambacho sio halali, chakula ambacho si kizuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna mtu ametembea mwendo mrefu mpaka mwili wake umejaa vumbi, nywele zake zimechafuka, amefika pahala ana shida, akanyoosha mikono yake anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtatulie shida zake ambazo anazo. Lakini mtu huyu ajabu, kinywaji chake ni haramu.
Chakula chake anachokula ni haramu, nguo zake anazovaa ni haramu, na yeye mwenyewe amelelewa kwa haramu. Suala Mtume akasema, anna yustajabu lahu, lini na wapi atapokelewa maombi yake mtu huyu? Kwa hiyo ukiangalia ila aliyotaja Mwenyezi Mungu ambayo inazuia kujibiwa dua ni kula chakula cha haramu, na ndio vyakula ambavyo tunakula maisha yetu sasa, hatujali. Mbali ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakujibia dua yako yoyote utakayoiomba, bali kile chakula ambacho utakula katika mwili wako kitakwenda kuotesha nyama, na ile nyama siku ya Kiyama, hata ukafanya ibada ya kuingia peponi, hutoweza kuingia peponi na najisi, kwa sababu ni uchafu. Ni lazima kwanza kile kinyama kikasafishwe, kiondolewe, ndio uwe nadhifu uingie peponi. Na kuoshwa kwake ni vipi? Ni kwamba kile kinyama kinakwenda kuchomwa na moto wa Jahannam. Sasa usiangalie wingi wa kula, si kula sana, ni kula kidogo, hicho hicho kidogo, maadamu kilipenya katika hii tundu, kikaingia katika mwili wako, kikajenga kitu katika mwili wako, hiyo imehesabika imeingia katika nini? Katika haramu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith, waambie au umma wako ya kwamba la yastawi al-khabithu wat-tayyib, vitu vichafu na vitu vibaya haviwezi kuwa sawa na vitu vizuri. Yani vyakula vya halali na vyakula vya haramu haviwezi kuwa sawa. Walau a'jabaka kathratu al-khabith, hata ikawa vile vichafu ndio vingi, usishangae wala usibabaike, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mizani ya wingi, anaangalia mizani ya at-tayyib, ule uzuri wa kile kitu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika maisha yetu tunayoishi, usikubali katika maisha yako kipite kitu katika mdomo wako ambacho si halali yako, kwa sababu athari yake ni kubwa. Kile kitu ambacho kimepita katika mdomo wako si halali yako, ima inaweza kuwa umemdhulumu mtu haki yake, umeitia katika mdomo. Una kesi zaidi ya moja, una kesi ya kudhulumu na una kesi ya kula chakula cha haramu. Ni afadhali ushinde na njaa, ni afadhali ukae na njaa kuliko kuingiza kitu cha haramu katika mdomo wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayyibun, ni mzuri. Na sisi tuambiwa natakhalaqa bi akhlaqillah, tujipambe na sifa na tabia za Mwenyezi Mungu. Katika sifa za tabia za Mwenyezi Mungu ni tayyib, ni mzuri. Sasa wewe kama Muislamu mzuri, kama muumini mzuri, lazima uwe na sifa ya at-tayyib. Lakini utakuwa vipi tayyib kama hufanyi huli vile vya tayyib na vya halali? Kwa hiyo inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu tayyibun, ni mzuri kwa njia zake zote. La yakbalu, la yakbalu, Mwenyezi Mungu hakubali, Mwenyezi Mungu hakubali illa tayyiban, isipokuwa kile kilicho kizuri. Hii aya ina maalumati gani mpaka amesema la yakbalu, hakubali? Ina maana katika utendaji kazi wako na utafutaji wako kuna mawili: kile unachokitafuta ima Mwenyezi Mungu akikubali akiridhia furahi, ama asikikubali ya kukasirikia. Kwa hiyo la yakbalu, hakubali Mwenyezi Mungu kitu gani? Illa tayyiban, isipokuwa kizuri. Ina maana chochote ambacho ni kibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakikubali. Kwa hiyo asili ni kwamba unapokula chakula cha haramu, hata ile sala unaosali pia kwa ile nguvu ya kile chakula Mwenyezi Mungu hakikubali. Angalia athari ya kula vyakula vya haramu.
Unapovaa nguo za haramu ukaenda ukahiji Maka na zile nguo ambazo umenunua kwa pesa ya haramu, Mwenyezi Mungu hakubali hija yako, ifanye kwa shuruti zake zote. Lakini kitu ambacho kitakuponza ni aklul haram, kula haram, kwa sababu thubutu la yakbal, hakubali illa isipokuwa kile ambacho ni kizuri. Kwa hiyo jambo lako lolote ambalo unalifanya kumfanyia Mwenyezi Mungu, kama halina sifa ya uhalali ndani yake, halina sifa ya utayyib ndani yake, basi hilo ni habaa manthura, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, ni vingapi vya haramu sisi tunakula na hatujali? Ni vingapi vya haramu tunalisha familia zetu sisi hatujali? Umekuja na mfuko wako mkate, umekuja kudhulumu, kutapeli huko, unakuja kuweka juu ya meza, mke wako watoto wako wanakula. Wale unawaathiri, unawatia sumu mbaya. Waangalie wake zake masahaba, mume akitoka ndani ya nyumba anamwambia mume wangu hala hala, tuko radhi kuvumilia njaa, lakini hatuko radhi kuingizwa katika moto wa jahannam kwa sababu ya haramu. Leo mke amekuwa kinyume, kwamba wewe nenda wendako, fanya ufanyavyo, lakini ukija hapa uzungue kuku. Yaani ukija hapa una mfuko wa kuku, kama hakuna hapa hapalaliki. Tena kuna watu mtu anyimwa haki yake ya ndoa wiki nzima mpaka alete kuku ndo apewe haki yake. Hapa hakuna kustarehe hapa mpaka nipate dira langu hapa. Sasa wewe bwana utajua mwenyewe kama utakwenda kutapeli huko, utakwenda kudhulumu, muhimu ulete leo upewe haki yako ya nyumba. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, alhalalu at-tayyib ndio mada yetu ya leo, kitu ambacho ni halali na ni kizuri. Kwa hiyo hiki kitu ambacho unakula ni sharti kiwe na sifa mbili, kama tulivyotangulia kusema. Kinaweza kuwa kitu kikawa na sifa ya halali na ikawa si kizuri, hicho kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakitaki kwako. Na kitu kinaweza kuwa ni kizuri lakini hakina sifa ya uhalali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakitaki. Kwa hiyo aliposema kulu min at-tayyibati, at-tayyib ni neno ambalo lina maana zaidi ya moja, na wakati mwingine neno haliwezi kukamilika katika utendaji kazi wake mpaka maana zote zikamilike za lile neno. Na hii ndio ajabu ya Qur'an. Kuna baadhi ya maneno likija ile neno huwa lina maana zaidi ya moja. Ukichunguza vizuri zile maana, lile neno mpaka kuletwa moja haliwezi kukamilika ufanyaji kazi wake mpaka yale maana yanayohusiana na neno yakamilike. Ndio itakuwa ile neno umelikamilisha katika maana yake kulifanyia kazi. Kwa hiyo hata kama unakula chakula kizuri, chakula chenye afya, sawa, Mungu, lakini swali cha halali, nakula matunda, nakula vyakula vya afya, alhamdulillah. Una programu zako za chakula, asubuhi nakula fulani, mchana vizuri kabisa, lakini swali, uzuri nimepata ni halali? Kama si halali umefeli. Unakula chakula cha halali, umekitafuta kwa njia halali, na chakula cha uzuri ni kwamba je, ukile kile chakula kinakufaa katika afya yako ama kinakudhuru? Kama kinakudhuru pia unaambiwa sio tayyibu, kila umefeli, umejidhuru, kwa sababu katika kaida ya kisheria Uislamu kwamba la dharara wala dhirar, hakuna ruhusa ya Muislamu wala mwanadamu yoyote kujidhuru wala kumfanyia madhara mtu mwingine. Tuchukulie pengine sima. Sima chakula ambacho kila mmoja yuko ni halali, hakuna mjadala. Lakini kumbe sima ile ile kwa mtu fulani inaweza kuwa ni haramu, sio tayyibu, kwa sababu akila kile chakula kinamdhuru. Na kweli wapo watu wana maradhi hawaruhusiwi kula sima, kama vile vile ambapo kuna watu wana maradhi hawaruhusiwi kula vyakula vya mafuta na biriani. Utastaajabu, maradhi gani hapa mpaka mtu ale sima? Staajabu wewe kwanza, maradhi gani yamesha mtu asile biriani? Kama kule nikataza kula biriani, pia kuna maradhi yamezuka, huruhusiwi. Na ukila sima shekhe, lazima ukalazwe. Sasa sima ni halali, lakini kwake imekuwa sio tayyibu, kwa hiyo imeingia hukumu ya haramu. Sasa hivi vyakula vya halali ambavyo sisi tunaweza kupata maradhi, je, vile vyakula ambavyo ni haramu katika asili yake, kwa nini wasubutu kutia kitu cha haramu katika mdomo wako? Chakula cha halali ambacho kina asili ya halali, hukumu yake ni hiyo. Ikiwa kina madhara kwako hufai kula, na ukidhurika utapata madhara.